Watazamaji wetu, ninawakaribisha katika somo la leo. Tutakuwa tunafupisha Chozi la Heri sura ya 7, sura ya 8 na sura ya 9. Na tutachukua tu dakika 10. Kwa hivyo tunakuomba dakika zako 10 utupe masikio na macho ili tukaweze kukueleza ama kukufanya ukaweze kuelewa kitabu hiki kwa njia ambayo ni rahisi sana. Kama hujajisajili, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele, na tutashukuru sana. Tunachukua nafasi hii kuwashukuru watazamaji wetu ambao ni subscribers, kwa sababu mnaendelea kutuunga mkono katika kazi hii. Basi turudi katika kuchambua ama kufupisha Chozi la Heri sura ya 7, sura ya 8 na sura ya 9. Tuanze kwa kuangazia sura ya 7. Na utapata kwamba sura hii inatukia katika shule ya Tangamano. Na utapata pale pana wanafunzi ambao wanashiriki mazungumzo. Pana wanafunzi hapa kama vile Kairu, kuna mwanafunzi anaitwa Zohali, kuna mwanafunzi anaitwa Mwanaheri na kuna mwanafunzi Chandachema. Wote hawa wanashiriki kusimuliana jinsi maisha yao yalivyokuwa hadi wakaishia kujiunga na shule ya Tangamano. Na utapata kwamba mazungumzo haya yanaonyesha kutamausha, kwani kulikuwa na kuvunjika kwa familia, kulikuwa na umaskini, kulikuwa na kutowajibika na kulikuwa na utengano. Kwa mfano, nitakusimulia visa vya wanafunzi hawa wanne. Nitakusimulia kisa chake Kairu, kisa chake Mwanaheri, kisa chake Zohali na kisa chake Chandachema. Tuanze kwa Kairu. Kairu anasema kwamba walifurushwa kwao kwa sababu ya siasa, na utapata kwamba walitembea sana wakiwa na mama yake na wakatembea kwa muda mrefu, na mwishowe utapata kwamba kitinda mimba wao alifia njiani na mamake akamzika kule mwituni. Na utapata kwamba Kairu anasema kwamba babake ni tajiri lakini hawezi akamsaidia kwa sababu alikuwa amezaliwa nje ya ndoa. Tuangalie mwanafunzi wa pili ambaye ni Mwanaheri, na utapata kwamba wazazi wake walitengana. Wazazi wake walikuwa Kaisari na Subira, na tofauti zao zilitoka pale ambapo ule ukoo wa Kaisari Subira walikuwa wanamdhulumu, wanamdhalilisha kwamba yeye ndiye amefanya Kaisari kupoteza mali. Mwishowe yule Subira alienda mjini, alitoroka pale katika ile familia akaenda mjini, na mwishowe tulimpata akiwa amejiua. Na utapata kwamba kifo chake kilisababisha mashaka mengi sana kwa Kaisari. Tuende katika mwanafunzi wa tatu ambaye ni Zohali, na utapata kwamba Zohali alikuwa amependwa sana na wazazi wake, japo ilifika wakati akapata ujauzito. Ule ujauzito wake ulisababisha yeye kufukuzwa. Alifurushwa kwa sababu alipata mimba. Mwanafunzi wetu wa nne ni Chandachema. Huyu Chandachema amepitia mambo mengi. Huyu Chandachema alilelewa na nyanyake kwa sababu utapata kwamba huyu Chandachema alikuwa uzao wa Rehema. Rehema alikuwa mamake ambaye alikuwa mwanafunzi, akashiriki mapenzi na mwalimu wake ambaye alikuwa anaitwa Fumba. Baada ya kushiriki mapenzi, huyu mtoto Chandachema akapatikana, na huyu bwana ama huyu mwalimu hakutaka kumlea yule mtoto.
Na kwa hivyo yule mtoto akaishia kulelewa na nyanyake. Utapata kwamba baada ya kifo cha nyanyake akiwa kidato cha tatu, huyu mtoto alienda kwa jirani yake anaitwa Satua. Satua alimtesa sana yule Chanda Chema. Na yule mtoto akatoroka akaenda katika shirika la chai la Tengenea, wakati ambapo alipatana na Bwana Tenge na Bi Kimai. Unawakumbuka hawa watu ama hawa wazazi wa kupanga, wakampeleka shule ya kilimo ilikuwa pale, akakaa pale, lakini utapata kwamba mwishowe huyu Chanda Chema alipatana na hakikisho la haki za watoto na mwishowe akaenda katika shule ya